Na vinubi wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam nyumba ya Bwana. Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Kwenye mafungu haya machache kuna mambo kadhaa nikukumbushe vile Biblia ilivyosema. Moja, mafungu yote haya hayazungumzii watu wengine isipokuwa yanazungumzia makuhani na Walawi. Ukitaka kumjua vizuri Lawi, utasoma kwa muda wako kitabu cha Mwanzo sura ile ya 5 ina maelezo fulani, baadaye sura ya sura ya 49. Ukitaka kumjua vizuri Lawi, Lawi alikuwa miongoni mwa watoto wana, sio watoto. Watoto walikuwa zaidi ya 12, ila wana walikuwa 10 na wangapi? Na wawili wa Yakobo, wale wa kiume. Ukitaka kumjua vizuri Lawi ni nani, Biblia imemuelezea vizuri kama mtoto wa Yakobo ambaye alihusika pia kwenye matukio fulani ya mauaji wakati wanasafiri na baba yao baada ya dada yao kufanyiwa unyama. Simeoni na Lawi wakafanya kitendo fulani. Baadaye kwenye Kutoka sura ya 32 unamkuta Lawi tena anafanya tukio fulani kwenye mlima wa Sinai chini, watu walipoasi, Musa akiwa amepanda mlimani. Baadaye mzee Yakobo alipogawa maneno ya mwisho alimlaani Lawi kwamba alaaniwe, maana alikuwa na hasira, aliua. Lakini Musa kwenye sura ya 33 ya Kumbukumbu la Torati akambariki sana. Yakobo alimlaani kwa sababu kwenye safari Yakobo alishuhudia anaua wa Shekem. Musa naye akambariki kwa sababu pale Sinai naye alishuhudia anafanya mauaji ila kwa nia ya Bwana, akiwaua walioabudu sanamu. Kwa hiyo unaposikia makuhani, maana yake ni watoto wa Lawi wa kabila la Lawi, lakini wa ukoo wa Haruni. Kwa maana kwamba ukoo wa Haruni wote ni Walawi, ila wenyewe ule ukoo special ndio unazaa makuhani. Kwa hiyo waliobaki wasio wa ukoo huo wa Haruni wanabaki kuitwa Walawi kwa kabila. Kwa hiyo mafungu haya yanazungumzia tu Walawi na makuhani kwenye mchakato mzima wa uimbaji, hazungumziwi wa kabila jingine. Ikukumbushe kwamba tangu zamani zile za hekalu sio kila mtu alikuwa na sifa ya kuimba. Na kwa sababu Mungu anaithamini huduma ya uimbaji, aliruhusu kabila la wale wanaobeba majukumu matakatifu ya kikuhani ndiyo pia waimbe. Kwa hiyo kama umesikiliza vizuri haya mafungu, makuhani ndio wameshika vinubi na Walawi wanaimba kwa pamoja, na tukio lile lilipofanyika kwa uaminifu, hekalu likajaa utukufu mpaka makuhani waliojipanga kwa zamu za kuhubiri wakaahirisha. Yaani ikaishia kwaya, wakatawanyika. Siku moja nilikuwa nawaambia watu mahala fulani, ninashangaa siku hizi kuna watu tunajaribu kuhafifisha huduma ya uimbaji. Unasikia kabisa mpaka kuna watu wanashauri mzee wa kanisa asijiunge na kwaya.
Yaani kauli inayotaka kutuonyesha kwamba kwaya ni kagenge ka watu fulani ambao hawapasi kuwa wa kiroho sana. Kwa hiyo wenye heshima zao wajiepushe na kagenge hako. Asubuhi hii nataka niwakumbushe walioimba tangu zama za kale ulikuwa ni ukoo mtakatifu. Walikuwa ni Walawi na makuhani walioshika zamu, walishika vinubi na wakaimba. Itukumbushe hata tunapowatafuta waimbaji tuzingatie hali zao za kiroho. Na wale tunaofikiri kwamba tunaweza kuwa katika viwango vya juu vya kiroho tujiepushe na waimbaji. Tunaenda mbali na sehemu ya kubarikiwa kwetu. Kama isingekuwa ukubwa wa majukumu, mimi ningetamani nisajiliwe kwenye kwaya. Hata hivyo waimbaji wangu watakubaliana mimi kwamba kuna mazoezi naimbaga nao. Kazi hii ni kazi takatifu. Kazi ya mziki ndiyo kazi inayotumika ama kumshusha Roho Mtakatifu kwa wingi au pia kinyume chake roho mchafu kwa wingi. Ukitaka uamini, soma kitabu cha Danieli sura ya 3 na sura ya 6. Mfalme Nebukadneza alipokuwa anatengeneza zile sanamu zake, kikolezo cha kuwaitia watu ili roho mchafu ashuke ilikuwa, mnayasoma vizuri yale mafungu, nanyi mtakaposikia sauti za ngoma na nini na zomari na nini na filimbi na kadhalika, msujudu. Hata shetani anajua kwamba kwenye muziki ndipo anaweza kushusha roho wa aina yake kwa wingi. Kama ambavyo pia ndani ya kanisa ndivyo muziki unavyoweza kutumika kumshusha roho wa Mungu kwa wingi. Kwa hivyo tunaposema kwamba tutamwabudu Mungu katika roho na akili pia, ina maana kubwa. Sisi tuliopata nafasi ya kuja hapa kwenye hili kongamano, niwaambie hatujaja hapa kushindana wala hatujaja hapa kupoteza muda. Tumekuja kuchukua vitu vikubwa hivi. Moja, tutapata mashauri ya kiroho, namna ya kumwimbia Mungu kwa namna ya kiroho. Wakati huo huo tusisahau tumekuja kupata mashauri ya namna ya kumwimbia kwa akili pia. Lile fungu linalosema Bwana ndiye mfalme wa dunia yote, imbeni kwa akili. Ukilifuatilia vizuri mpaka kwenye lugha yake ya asili, ametumia neno kuimba skillfully, kwa ujuzi, kwa weredi. Ndio maana ya hilo neno kwa akili. Kwa hiyo hapa hatujaja tu kukazana kuwa wa kiroho, kuvaa magauni marefu ndiyo ni vizuri kabisa, kusimama hapa kwa kicho na unyenyekevu ni vizuri kabisa, lakini tunatamani tukitoka hapa tukienda kule tukiimba do ziwe do kabisa za ukweli, manake tuimbe kwa akili pia. Tunapokwenda kwenye saa ya maombi, nataka tuchague wimbo mmoja tuimbe kwa uzuri na kwa bidii, tukijua nyimbo ndizo zilifanya hekalu likajazwa utukufu mpaka makuhani wakashindwa kuendelea na nini na huduma. Lakini pia tukumbuke kwamba ikiwa hatutaimba katika namna ambayo mbingu zitaguswa, tukumbuke zomari na firimbi na ngoma na zeze ndivyo Nebukadneza pia alitumia kushusha mapepo pale Babeli. Kabla hatujatoa sauti zetu, kabla hatujapiga vyombo vyetu, ni lazima tujiulize tunachokwenda kukifanya. Kama Nebukadneza angeshuka na Mungu akashuka, hiki tunachokwenda kufanya kingevuta huduma ipi? Ni ile ya sanamu pale Babeli au ni ile ya kujaza hekalu utukufu hata makuhani wakairisha?
Mara nyingi tumesahau kwamba uimbaji ni ibada. Tusimame. Tutakapokuwa tunaelekea mwishoni mwa wimbo huu, nitamwomba Pastor Mbwambo atapita mbele na Pastor Ndibato kama atakuwepo, watatuongoza katika saa ya maombi. Wimbo namba 46, Miguuni Pake Yesu. Piga kinanda anaweza akatuongoza. F. Miguuni Yesu, maneno yake tamu, pahali palipo heri niwepo kila siku. Miguuni pake Yesu, nakumbuka upendo na hisani vyake kwangu vimenivuta moyo. Miguu ke Yesu, hapa pahali bora pa kuweka dhambi zangu, pahali pa pumziko. Miguuni pake Yesu, hapa nafanya sala kwake na uwezo, faraja na neema. Unibariki Mwokozi, ni miguuni pako. Unitazame kwa pendo, nione uso wako. Ni Bwana nia yake ili ionekane. Nimekozi aliye haki yangu.
Mfalme wetu na Mwokozi wetu, kama si wewe uliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Umetusafirisha salama, umetufikisha salama, umetuamsha salama. Jina lako litukuzwe. Wewe ndiwe Mungu wetu, na sisi hatuna Mungu mwingine isipokuwa wewe.
Endelea kutupa karama ya kuimba na zaidi kutupa nafasi ya kukuimbia kama wanakwaya katika makanisa mahalia. Tumetazama kupitia somo la asubuhi ya leo, huo ni wito mtakatifu, na tukijipeleleza tunaona tumepungua sana, tuhurumie na utusamehe. Lakini kwa kuwa tumekuja miguuni pako, na hasa tumekuja kwa mahali ulipopachagua katika juma hili zima, ni ombi letu la dhati utufanye kwa watakatifu, ili tunapofanya huduma hii mbele zako na mbele za watu tusiwe na doa wala mawaa. Lakini si tu kwamba tufanye huduma, lakini mwisho ukija na wewe uone fahari kutuchukua katika makao ya amani. Wakufunzi wetu baadhi wamekwisha kufika na wengine wako njiani wanakuja, wajalie kufika salama. Tushehenishe wingi wa maarifa unaosemwa katika mtizamo wa akili, ili tutokapo katika kongamano hili, basi tutakapokuwa tukiimba tuonekane tukiimba katika roho na kweli, lakini tukiwa na akili timamu. Neema yako yatutosha, tufanye kuwa na mkutano mtulivu, mkutano wenye hali ya hewa shwari, ili kile ambacho kimekusudiwa na mbingu ambacho umetusaidia kukiratibu kikafanyike kwa utukufu wa jina lako. Tunashukuru kwa ajili ya mchungaji Elias Nyangusu aliyemuongoza katika kutuletea somo na wazo la asubuhi. Basi umbarikie, wakati mwingine akijaliwa nafasi aseme tena sawa sawa na mapenzi yako. Neema yako yatutosha. Tumekubaliana wote katika viwanja hivi tutakuabudu katika roho na kweli, katika jina la Yesu, amina.